Shughuli hiyo, kwa mtazamo wako, unahisi kuwa inaendeshwa kwa njia iliyo nzuri zaidi?
Kwanza kabisa ningependa kushukuru kwa kuniita nikuje kuchanganua masuala haya ya kura za ama uchaguzi huu wa mwaka 2022. Kwa mambo mengi, kwanza kabisa mi husema mgala muue lakini haki yake mpe. Ukiangalia uchaguzi wa mwaka 2013 na mwaka 2017 na ulinganishe na uchaguzi huu wa mwaka huu, kidogo ningesema kwamba IEBC wameweza kufanya uchaguzi huu kwa kiasi kizuri zaidi kulingana na zile chaguzi mbili ambazo zimepita. Na jambo ambalo linanifanya nasema hivyo ni kwamba uchaguzi huu umekuwa na uwazi kiasi chake kulingana na kuliko chaguzi mbili ambazo zilipita. Labda ile uamuzi ya kwamba kura zikimaliza kupigwa watu wale ambao wako katika zile polling station watapiga picha na waziweke katika mtandao ili kila mtu aweze kuona, utasaidia kiasi kupunguza ile hali ya mtafaruku ambayo tumekuwa tukiona hizi siku nyingine. Ukiangalia uchaguzi wa 2017, shida kuu ambayo ilikuwa na uchaguzi huo ilikuwa baada ya uchaguzi kufanywa, wakianza kuhesabu kura, hapo ndio tetesi zilianza kupatikana. Lakini hii njia ya kupiga zile form 34A picha na kuzituma katika ile portal ya IEBC, nadhani kidogo inafanya kila mtu anaona ni kwamba wewe na mimi tunaweza enda katika hiyo portal ya